Waswahili wana msemo wao hivi, vita ni akili na sio nguvu tu. Sasa vita ya Ukraine na Urusi ndipo ilipofikia sasa hivi. Urusi ana nguvu zote za kuifanya Ukraine anavyotaka, na hicho kila siku anaonyesha. Kwa mfano, kwa siku mbili mfululizo Ukraine inashambuliwa miji yote mikubwa, kuanzia Kiev, Kharkiv, Odessa, kote kunapigwa. Sasa kuna tukio limetokea leo la general mkubwa sana ndani ya Urusi ameuawa, anaitwa Yaroslav Moskali. Moskali ameuawa staili ile ile Igor Kirillov aliuawa. Kumbuka Igor Kirillov ambaye alikuwa ni mkuu wa silaha za kibiolojia na kikemikali, alitegeshewa skuta, hii pikipiki ya skuta ambayo ilikuwa imewekewa vilipuzi, alafu mlipuaji akamsubiri Igor Kirillov atoke ndani kwake kwa sababu ilikuwa ni residential area, alafu ndo akalipua. Sasa Moskali ameuawa staili hiyo hiyo. Moskali ametegeshewa Volkswagen ambayo ilikuwa imejazwa vilipuzi. Kwa hiyo Moskali alipokuwa anapita karibu ya ile gari ndo walipuaji wakalipua. Unajua wa Ukraine wanatumia kitu wanasema sabotage strategic, yani wanatumia hujuma. Unajua kwa mfano Moskali kauawa kwenye residential, ni mji kidogo nje kidogo ya mji wa Moscow ambako zaidi zaidi wanakaa maafisa wa jeshi wastaafu wengi wengi. Lakini sasa Moskali yeye amepandishwa cheo juzi kati tu na Putin kama mwaka mmoja na nusu, akawa makamu wa operation zote za kijeshi, yani wasema deputy chief of general staff of all operation. Kwa kwenye vita ya Ukraine huyu bwana ni mtu muhimu sana, ametafunwa staili ile ya Igor Kirillov. Sasa ni picha gani unaipata hapa? Wa Ukraine wameapa kwamba wao jinsi Putin alivyoipeleka vita katikati ya nchi yao, yani wanapiga sehemu wanayotaka wao, na wao lazima watapeleka maumivu ya vita kwa gharama, kwa staili yote ile ndani ya nchi ya Urusi. Kwa hiyo staili yao wanayoitumia ndo kama hii ya hujuma, kwa sababu tukio kama hili lazima ukubali raia wa Urusi wanahusika kucoordinate. Huwezi kutoka from nowhere ukacoordinate tukio kubwa kama hili kama hupati msaada wa wahusika wa nchi husika. Unajua hawa watu ni ndugu na wanaelewana. Kuna baadhi ya Warusi wamefungwa kwa kuikosoa serikali kwa ajili ya hii vita. Kwanza hicho ukijue. Yaani kuna Warusi kabisa wamefungwa. Kuna dada tena kafungwa juzi kati tu. Nadhani yeye kitu kama alikuwa anasaidia. Kuna comment alitoa kama sikufuatilia sana, lakini kafungwa kitu kama mwaka mmoja na sikufuatilia sana. Kuna Warusi wako upande wa Ukraine asilimia zote kabisa, hawapendi kinachofanyika. Kwa hiyo kupata msaada wa kucoordinate tukio kama hili ni rahisi. Juzi kuna ule mlipuko ulitokea, kuna watu waliniandikia hata comment niufuatilie. Mimi nilikuwa nataka taarifa za kiserikali kuhusiana na ule mlipuko wa ghala la silaha lilikuwa ambalo sio mbali sana na Moscow, na serikali haikutoa taarifa yoyote, lakini ilichokifanya ni kupiga sehemu mbalimbali za Ukraine. Nadhani ndio ilikuwa hasira yao. Sasa kumbuka Urusi ni nchi kubwa, kwa hiyo maghala ya silaha yako miji tofauti tofauti. Unajua kuna miji mingine vita haijafika kabisa. Kwa hiyo Ukraine wao wanadili na moyo mkubwa wa Urusi, hawezi kudili na hivi miji ya pembeni pembeni. Ndio maana wakadili na hili ghala la silaha ambalo lilikuwa Moscow. Moto ulikuwa ni mkubwa sana, fireball kwa wale walioiona. Kama nakuwekea kwenye screen hapo uione. It was a huge explosion, ilikuwa ni mlipuko mkubwa sana. Kwa siku kuanzia siku ile mlipuko ulipotokea mpaka leo miji mingi sana imepigwa. Hebu nikuonyeshe, angalia haya mashambulizi yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo ndani ya Ukraine yalikuwa ni mabaya sana. Sasa kumbuka haya mashambulizi yamefanya mpaka Zelensky akafuta safari yake ya kwenda South Africa. Zelensky alikuwa na safari ya kwenda South Africa, akabidi aifute hiyo safari kwa namna Putin alivyopiga mji wa Kiev vibaya sana. So vita ni akili kama wanavyodai Waswahili, sio nguvu tu. Urusi ana nguvu, Ukraine inabidi atumie akili, hana nguvu kama aliyonayo ndugu yake Putin. Ndivyo vita vinavyopiganwa sasa hivi. Angalia baadhi ya hizi footage za mashambulizi ya usiku wa kuamkia leo alivyopiga miji mbalimbali ya Ukraine. Alafu kingine watu wasichokijua, air defense zote anazopewa Ukraine hata kabla hajazifunga huwa zinatafunwa na Putin. Hakuna air defense ya aina yoyote iliyo ndani ya Kiev inaweza kumzuia Putin kufanya jambo lake. Nadhani hii kitu nishawaambia mara kadhaa, wengine wananikatalia, lakini kilio cha Zelensky hata wakati anakatisha hii safari yake ni kuambia watu wa magharibi wamuongezee air defense. Air defense ni very expensive.
Na yeye zikifika pale hata kabla hazijafungwa zishatafunwa. Ndio maana hawezi kupewa air defense anavyotaka. Hii vita kwa Warusi na kwa nyepesi, kwa sababu silaha zikifika kwa Zelensky hata kabla hajazitumia zinatafunwa. Kwa sababu kumbuka, kila mmoja ana watu wake katika nchi ya mwenzake. Zelensky anapata usaidizi kwa ajili ya hujuma, Putin anapata usaidizi kwa ajili ya target, kwamba piga hapa kimeshaingia kitu fulani. You see? Kwa hiyo vita ndivyo vinavyopigana. Zelensky akipokea mzigo, kuna watu wanamhabarisha kwamba mzigo umeingia huko sehemu fulani, umalize. Kitu kingine ambacho nilikuwa sijawaambiaga, military site zote za Kiev zishaharibiwaga. Yaani hizi military office, hizi ofisi za kijeshi, Putin ashazitafuna zote. Kwa hiyo hawa maafisa wa jeshi sehemu wanazokutanaga huwa hazijulikani kwa ajili ya usalama wao. Kumbuka wale walikuwa Sumi walichofanya, walikuwa wanafanya kikao, wakatafunwa wote. Kwa hiyo vita ni akili zaidi kuliko nguvu kwa Ukraine. Ndivyo vita inavyoendelea.
Угу.
Ой-ой-ой.
Сейчас еще один вон.
Угу.
Не
А на Киржач закрыли дорогу.
Да, чуть-чуть дальше, буквально километра полтора-два.
Tuelimike, tusiwe wasomi.